Story akazungumzia pia ujio wa kazi yake mpya na vitu kama hivyo, na nilipokea siku ya Jumapili kazi yake mpya, lakini bahati nzuri alikuwa na interview sehemu nyingine, na leo tumempata kwa ajili ya kuweza kutambulisha kazi yake mpya na vitu kama hivyo. Green Boy ni aje?
Kama kawa mzee baba, Mungu mwema, ya.
Kama kawa eh? Da inaonekana kuzuri sana kuliko Mbeya. Ni namna ambavyo umetakata nini
Au sio?
ya, rangi naona nyeupe nyeupe, sema imeshaanza kufubaa kwa sababu umekaa Mbeya kwa muda kidogo.
Ya, sure. Mungu anasaidia, si unajua Mungu anatupambania mzee baba, anatufanya tunaendelea kuaminia ni.
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Yep.
Da umekaa kwa muda mfupi sana, lakini inawezekana kuna vitu ambavyo umejifunza pia ukiwa Da. Ni vitu gani hivyo mzee? Tupate pia stori za Da.
Vitu nilivyojifunza of course da ni vingi, lakini kiujumla naweza nikasema nimejifunza nidhamu ya kazi kwa ujumla, kwa sababu da ukiangalia watu ambao wapo katika industry ya muziki wanafanya vitu yani kwa kama watu wenye malengo.
Okay.
Unajua unaweza ukawa unafanya kitu kama mtu usiye na malengo, lakini da wanafanya vitu kama watu wenye malengo. Kwa hiyo nimejifunza nidhamu ya kazi katika muziki na katika mambo mengi mengi tu hata ya kijamii of course. Watu kule, mtu ukikuta ni producer basi anaheshimu kazi yake.
Oh yeah.
Ya ukikuta ni msanii basi anaheshimu kazi yake, anafanya vile inavyotakiwa, anajitahidi kuwa mbunifu. Yeah.
Okay. Na mi nadhani kwa mtu mwingine angeenda Da haraka haraka angeanza kutengeneza ushikaji na wasanii na kutengeneza ngoma haraka haraka. Wewe cha kwanza ulikifanya kitu gani hasa wakati umefika Da pale?
Mi cha kwanza nilichokifanya ni kupata kwanza experience kwamba je, hawa watu ambao wapo katika industry, kwa sababu tukizungumzia da tunazungumzia industry ya Tanzania. Kwa hiyo nikataka kujifunza kwamba watu ambao wapo katika industry ya Tanzania wanafanya vipi, wanaishi vipi na wanakwama wapi.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa muda wote ambao nimekaa pale da au ambao nitaendelea kukaa da, nimejifunza vitu vingi of course kwamba okay, kumbe ukitaka ufanye moja mbili inabidi ufanye moja mbili, kwamba huenda kuna baadhi ya vitu ukivifanya ukikurupuka unaweza ukapotea. Yep. Ingawa kulikuwa kuna possibility ya kufanya kazi pia na wasanii wakubwa ambao pia kuna baadhi tushafanya nao kazi, lakini bado haijafika time ya kuweza kuziachia hizo kazi.
Oh yeah.
Lakini pia sikutaka kukurupuka kwamba nimeenda da basi nifanye na msanii wa da, niachie na msanii wa da, no. Nilikuwa nataka nipate experience kwanza of course.
Okay. Okay. Bobo Merit najua amefanya kazi nyingi sana za weusi na wasanii wengine OMG wale na vitu kama hivyo.
Yeah, sure. Yeah, true that.
Tumeona pia kwenye kazi yako mpya kagusa kwenye kwa upande wake na vitu kama hivyo.
Yep. Yeah, sure.
Hivi Bobo ni mtu wa aina gani kwa wale ambao hawajawahi kufahamiana naye wala kuzungumza naye wala kukutana naye na vitu kama hivyo?
Yeah.
Au ilikuwaje mpaka ukafanikiwa kufanya naye kazi?
Kwanza ngoma yangu Ingabagila, of course nilikuwa na idea before.
Oh yeah.
Yeah, nilikuwa na idea before ya kufanya kitu kama hicho hapo, lakini nilikuwa bado sijapata kwamba mtu sahihi au sijapata mdundo sahihi ambao naweza nikahifadhi idea yangu. Lakini kulikuwa kuna siku moja studio kwetu pale Wakanda Hits Empire kwa Mr.
Mm.
Hoffman, kuna producer mmoja waga anakuja pale ana practice nani vitu vyake. Kuna siku akawa amekuja pale akawa anagusa gusa mdundo of course.
Oh yeah, oh yeah.
Akawa amegusa mdundo ule, mdundo alivyokuwa anagusa nikaona huu mbona kama idea yangu inakaa.
Wenyewe huo.
Ya, nikamwambia wewe mzee baba, huu mdundo kama kuna kitu naweza nikafanyia.
Mm.
Basi chap chap kwa haraka tukafanya. Tulivyofanya, Mr. Wolfman nakumbuka alikuwa ametoka siku ya Momwa.
Ah.
Aliporudi akasikia ile idea, alipoisikia akasema hii ni kitu kikubwa sana, hii ngoma ni kitu kikubwa sana, lakini pia itakuwa poa kama kuna mtu namuona kama kuna touch akiziweka humu itakuwa poa zaidi.
Oh yeah. Oh yeah.
Ya basi yeye kwa maono yake akaona Bobo anaweza akafanya kitu poa zaidi. Lakini pia kusikiza kazi za Bobo tukaona pia Bobo kweli, Bobo kuna baadhi ya touch akiweka zitakuwa poa.
Okay. Mm.
Ya tukamtafuta basi tuka communicate naye tukampata, na ni mshikaji poa sana kwa sababu hata tulivyompata haikuchukua ugumu sana.
Ah, okay.
Ya ni mshikaji poa ambaye
Sema kwa sababu ni kijana kama yani mdogo mdogo kama Wolfman na wewe.
ya ni kijana kama sisi, lakini pia anaelewa nini maana ya muziki.
Oh yeah.
Kwa hiyo haikuwa ugumu sana kumpata.
Ah, okay.
Ya tukampata basi akaongezea vitu vyake katika beat, lakini Mr. Wolfman akaja akamaliza show, mzigo ukawa umetoka.
Mm. Okay.
Yep.
Watayarishaji kama watatu hivi wamehusika kwenye ngoma hiyo.
Yep.
Wolfman, Haile, sijui kama sijakosea, na Lay pamoja na Bobo.
Nale, ya. Ya Nale Beats. Yes.
Hii ni ngoma yako ya ngapi kuwahusisha watayarishaji zaidi ya mmoja kwenye kariya yako ya muziki?
Ya kwenye kuachia ngoma zangu hii nahisi ni ngoma yangu ya tatu.
Mm.
Lakini ngoma yangu ya tatu kuachia, lakini katika ngoma ambazo nimeshirikisha maproducer zaidi ya mmoja ni ngoma ya pili of course nahisi.
Ambayo okay.
Yep.
Na kadri unavyokutana nao hawa producers na nini, Unaona kuna kitu gani ambacho kinabadilika kwenye career yako ya muziki kama mwanamuziki?
Ni vitu vingi sana kwa sababu unajua producer ana nguvu kubwa sana ya kumbadilisha msanii, kwa sababu unapokutana na producer ambaye anagusa touch fulani, akigusa zile touch basi atakulazimu wewe, lazima kuna njia fulani za uimbaji, melodies, lazima kuna njia fulani ambazo utazipita tu. Kwa hiyo producer ana mchango mkubwa sana katika kumbadilisha msanii. Kwa hiyo mimi tokea nimeanza kukutana na producer tofauti tofauti, pia nimejiongezea kitu kikubwa kwamba naweza nikaface mdundo wowote, beat yoyote ikija naweza nikakabiliana nayo, ya kitu kama hicho.
Kwenye t-shirt yako kuna mashindano ulishiriki mpaka ukashinda ukapewa na t-shirt.
Ah, no, no, no. Hamna mzee baba, hii imenunuliwa mzee.
Yeah, okay, fresh bana.
Yap.
Anaitwa Green Boy. Wizard imekuwa kubwa siku za hivi karibuni, tofauti na jingo yako ambayo ulishaifanya. Ngoja tuisikilize kidogo.
Yo, yo, what's up, Green City? Yo, yo, what's up, Green City? I'm a Green Boy, the freestyle master. I'm a Green Boy, the freestyle master kutoka T-Motion Music. Nasikiliza top hits ndani ya Dream FM 91.3. Usiondoke mzee.
Kwa hiyo imekufa, umehamia kwenye Wizard.
Ah, no, no. Unajua no, no, hapana, haiwezi kafa.
Tuibadilishe na jingo kabisa, tukaifanya nyingine mpya.
Green Boy the Freestyle Master still bado ipo kwa sababu hiyo ni icon yangu.
Oh yeah.
I'm a master of freestyle. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, lakini unajua tunapitia moment mbalimbali, kwa hiyo kubadilisha hizi nicknames inatokea sometimes.
Okay. Mhm.
Lakini pia by the way Wizard ilikuwepo before, sio kwamba nimeanza kujiita hivi karibuni, nitokea before, yeah.
Oh yeah. Okay.
Sema nilikuwa sijaipa kipaumbele sana.
Okay, sawa. Ngoma yako jina ni kabila gani wanatumia maneno haya?
Hiyo ni Kinyakyusa mzee baba.
Ah, Kinyakyusa.
Yep.
Na inaonekana wewe si ambaye ulikuja na jina hilo, lakini
Ah, ni mimi mzee baba. Hiyo ni mimi mzee baba.
ulikuwa unafikiria kitu gani na ina maana gani?
Hiyo Ngabagila maana yake siwezi, unajua siwezi.
Siwezi.
Yani Ngabagila.
Siwezi ndio inaitwa
Labda tuchukulie Elgon niambie.
Gabagila.
Ya labda tuchukulie Elgon niambia, hebu mwanangu labda
Oh yeah. Sasa utakuja leo? Ah, siwezi kuja.
aya Ngabagila pakwisa.
Ah.
Hiyo kitu kama hicho hapo.
Hatari.
Yeah.
Ulifikiria kitu gani mpaka ukaona tupige hii pia? Kwa sababu msamiati tunaona naye kwenye ngoma zake anatumia Kinyakyusa, lakini pia hata title ya ngoma yake ya mwisho inaitwa Ndaga.
Yep. Yep.
Na wengine wengi ambao kina Mtafya pia tumeona na sometimes ukimpigia simu anazungumza, yani yuko proud kuzungumza lugha yake ambayo ni mama na vitu kama hivyo.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kitu gani ambacho ulifikiria ukaona Ngabagila inastahili kuingia sokoni?
Ah, unajua mimi sio Mnyakyusa by the way.
Ah.
Yeah, sio Mnyakyusa, lakini unajua huwa napenda, naposikia Wanyakyusa lafudhi yao the way wanaongea, ya huwa inanifurahisha sana.
Okay.
Kwa hiyo ya inachekesha.
Of course inachekesha kuna wakati.
Kwa hiyo nikaona mbona naweza nikafanya kitu kupitia hii lugha.
Okay.
Ya, na ndio maana nikaja na idea Ngabagila, lakini pia humo kuna mshikaji nimemshirikisha, ya nimemshirikisha mshikaji anafahamika kama Nyonyoma.
Mm. Yeah, sure. Nyonyoma.
Ya Nyonyoma Instagram anafahamika kama African Forester.
Huyu Nyonyoma ndo nani? Ah, Foresta amebadilisha jina.
Ya.
Wewe super.
Ah, anatumia yote majina of course.
Ah, sasa Foresta hata kwenye kazi zake ambazo tunazo sisi, Foresta ni mwingine.
Ah, no, no. Ah, no, yeye ni comedian.
Comedian.
Yeah, so artist.
Ah, tofauti na yule Foresta msanii ambaye anaimba.
No, no, hapana. Hapana.
Ah, okay, nikajua yule jamaa ambaye anaimba na ni huyu ni yuko kwenye comedy pia.
No, no. Yeah, yeye ni comedian anafahamika kama African Forester.
Ah, okay. Ah, okay.
Yep.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo nikachanganya idea.
Yule ni comedian afu na muziki ilikuwaje kwaje sasa?
Ah, unajua wanasema muziki is all about creativity ideas, unajua.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nilipokuwa nawaza hiyo idea yangu ya Ngabagila, nikaona pia kuna kitu ambacho naweza kina match, kuna kitu ambacho naweza nikaweka. Huyo mshikaji African Forester ni comedian ambaye ana clip tofauti tofauti nyingi ya za comedy.
Oh yeah. Oh yeah.
Of course kuna clip fulani nikaiona nikaona kuna
Ngoja watu waishie na nilipo.
okay.
Wewe super.
Oi, oi, oi.
Eh, tusaidie basi.
Afu sio.